Popote pale ulipo rafiki, nakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi, na nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo kwa ajili ya kusikiliza yale mema ambayo Mungu ametuandalia kupitia neno lake. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa yana lengo la kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, kukupatia maarifa ambayo atakufanya ufikiri kama Kristo, uzungumze kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Zingatia kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na namna mojawapo unaweza kujifunza kufikiri kama Kristo ni kwa kuwa mwanafunzi wa Kristo. Actually sio namna mojawapo, namna ya pekee. Na sehemu mojawapo basi unapoweza kujifunza ukawa mwanafunzi wa Kristo ni kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Hivyo basi nakukaribisha katika somo letu la siku ya leo. Kwa wale wanaofanya maombi, naomba muendelee na maombi. Jana tulitoa ombi, tunasimamia kwenye Wakolosai 4:12, ambapo tunaombea wasikilizaji wote wa vipindi vya Neema na Kweli ili waweze kusimama imara na kuthibitika katika mapenzi yote ya Mungu. Wakolosai 4:12. Utafanya vyema sana ukifanya hilo ombi kwa ajili ya wasikilizaji wote wa vipindi vya Neema na Kweli. Kumbuka wasikilizaji wote ni pamoja na wewe unayenisikiliza. Hivyo tenga muda uweze kufanya maombi kwa ajili ya hilo. Asante pia kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakihamasisha wengine na kuwaeleza kuhusu uwepo wa vipindi vya Neema na Kweli kwa njia ya redio, kwa njia ya Facebook, kwa njia ya YouTube na kwa njia ya podcast. Kazi yenu ni njema, tunashukuru, tunafurahia. Lakini pia nishukuru kwa ajili ya wale wote ambao wameitikia mwito wa kuamua kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Tulialika partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Bwana Yesu aliniambia waambie watu kwamba tafuta partners 500 ambao watapartner kwa shilingi 10,000 kila mwezi. Sasa nilisema kipindi wakati naeleza kwa mara ya kwanza, at least tunataka 10,000. Ukitaka kutoa zaidi fine. Unasema mimi sina 10,000 pia fine, lakini alichoniambia mimi ni walau watu 500 wa shilingi 10,000 kila mwezi. Kwa kama unaweza basi ni vyema, ama kama unahitaji kufanya maombi, fanya maombi, umuulize Bwana Yesu, alafu akikupa uthibitisho kwamba kweli ni yeye amesema, basi uchukue hatua na kuamua kuwa partners. Na niliomba kwamba wale ambao wataamua kuwa partners basi watuambie. Sasa saa nyingine ngoja nikwambie rafiki, chukua hatua ya imani. Inawezekana hauna 10,000 lakini chukua hatua ya imani. Ndio maana tunajifunza ya masomo ili tuweze kupiga hatua. Kwa hiyo by faith, chukua step out, step out in faith. Si leo hii unaona kwamba vipindi vya Neema na Kweli vinakuja kwako, lakini ni kwamba kuna wakati na mimi nilianzia kwa imani. Mimi nilikuwa naishi maisha ya kukopa sana, lakini siku moja nikaamua ku step out. Na ndio maana tunapofundisha pia vipindi vya Neema na Kweli hivi, hatusumbui watu na kuambia watoe kila siku. No, we don't do that. Tunafanya mara moja tu siku ya Jumapili. Kwa hiyo hebu na wewe step out. Basi moja kwa moja tuendelee na somo letu linalosema baraka ya Abrahamu na maisha ya Mkristo. Na tulikuwa tumeshazungumza mambo mengi, lakini nikakwambia kuna maswali ambayo yalikuwa yameulizwa na nilikusomea jana, lakini kama una maswali mengine yanahusiana na somo hili uliza. Sasa usije ukaniulize maswali ambayo hayana kichwa wala mguu. Maana kuna watu wengine wana maswali Yesu ni Bwana. Mtu anakutumia message anakuuliza Yesu alizaliwa tarehe 25 mwezi wa 12, alizaliwa tarehe 6 ama alizaliwa tarehe 3? Okay, kama alizaliwa tarehe 11 mwezi wa 11 ina shida gani? Si najua vitu vingine inachangia nini wewe ukishajua tarehe ya Yesu kuzaliwa katika uzima wako? Kwani usiamini katika siku 365 ama 66 kwa ndefu kwamba Mwokozi wetu alizaliwa duniani? Siku yote utakaamua kushangilia hiyo fine, ukiamua kushangilia kila siku fine. Kwa hiyo tuulize maswali yanayohusiana na somo. Ama ukaniuliza bustani ya Eden kwa sasa hivi iko upande gani kule Mashariki ya Kati. Mimi sio mtu wa historia. Kwa hiyo hebu tuyaache hayo. Niulize maswali ambayo yanachangia katika uzima wako, yanachangia katika wewe kumjua Mungu. Basi nianze na swali la kwanza, tutalijibu. Swali la kwanza ni hili: je, Jana sikulisema, lakini inabidi niliingize leo. Swali linasema hivi: je, mtu aliyezaliwa mara ya pili anaweza kulaaniwa? Mtu aliyezaliwa mara ya pili anaweza kulaaniwa? Kwa sababu katika Malaki 3 Mungu anasema kwamba mmelaaniwa kwa laana kwa sababu mmeniibia zaka na matoleo. Na watumishi wengi wanatumia sana huo mstari. Kwa hiyo tunataka tuuangalie. Kwa hiyo moja kwa moja tena tukasome tuangalie, alafu tutaona neno linasema nini. Twende Malaki mlango wa 3. Haleluya. Kumbuka tutaangalia baraka ya Abraham na maisha ya Mkristo. Kwa hiyo nataka tuende kwenye Malaki mlango wa 3 na tutaanza mstari ule wa 7. Sasa niseme kitu kimoja, especially napofika kwenye swala la fungu la 10. Mimi sijawahi kuelewa kwa nini watu wanapata shida na fungu la 10. Alafu ngoja nitaelezea tu, lakini tusome kwanza Malaki 3:7-10. Anasema, tokea siku za baba zenu mmegeuka upande mkayaacha maagizo yangu, wala hamkuyashika. Nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi, asema Bwana wa majeshi. Lakini ninyi mwasema, turudi kwa namna gani? Je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmeniibia zaka na dhabihu, ama zaka na matoleo. Ninyi mmelaaniwa kwa laana, maana mnaniibia mimi, naam taifa hili lote. Kwa hiyo anasema taifa lote mmelaaniwa kwa laana. Kwa nini? Kwa sababu mnaniibia. Alafu mstari wa 10 anasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Sasa hichi ni kifungu cha maandiko ambacho watumishi wengi sana wanatumia wakisimama madhabahuni, wananyuka wasikilizaji, wananyuka washirika, hujawahi kuona. Na nakuhakikishia ukisomewa hii ukitoka hapo matumbo yanarukaruka yani. Maana unaambiwa kwamba usipoitoa ukaileta kwa Mungu, Mungu ataichukua kwa namna nyingine. Ataichukua kwenye bili za hospitali, ataichukua kwenye ajali, ataichukua kwenye kufiwa, ataichukua kwenye biashara yako kupata hasara. Kwa hiyo usipoitoa kwa hiari, Mungu atachukua. Sasa niseme kitu kimoja, Mungu sio mafioso. Mungu sio mafia. Kwamba unalipa protection fee. Sikiliza, Mungu hayuko hivyo. Sasa hiyo dhana ambayo watumishi wanaleta, na labda nichambue kidogo sababu ambayo watumishi wengi inawasukuma wanafanya hivyo. Of course wanasema neno la Mungu limesema. Kitu cha kwanza, hawajazingatia kazi ya msalaba. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili pia hawajazingatia utaratibu wa matoleo jinsi ambavyo Mungu amesema. Lakini jambo la tatu ni kwa sababu pia wana shida ya fedha na wameshindwa kutumia imani. Kwa hiyo badala ya kufundisha watu neno na kuwakaribisha watu kutoa, inabidi watumie vitisho. Kwa hiyo kosa ni la pande zote mbili. Kosa ni la washirika nao hawatoi, na viongozi nao wanahitaji hela, hela hawaioni, kwa wanapiga mkwara. Maanake kuna watu wengine ili kupata hela kutoka kwao ni rahisi kupata damu kwenye jiwe kuliko kupata hela kutoka kwao. Kwa hiyo inabidi mtumishi apige mkwara. Sasa hebu tuangalie, je, vina mashiko? Sasa kilichokaririwa, na naomba unisikize vizuri, kilichokaririwa ni kwamba usipotoa fungu la 10 wewe ni jambazi. Lakini kuna kitu ambacho hakizungumzwi hapa. Angalia ule mstari wa 8, anasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu? Lakini ninyi mnaniibia mimi. Lakini ninyi mwasema, tumekuibia kwa namna gani? Mmelaaniwa. Anasema tumekuibia kwa namna gani? Anasema mmeniibia zaka na dhabihu. Sawa? Sasa ukisoma kwenye lugha ya Kiingereza, nikasoma NKJV, anasema will a man rob God? Yet you have robbed me, but you say, in what way have we robbed you? In tithes and offerings. Kwa hiyo anasema kwenye inaitwa zaka. Sasa anaposema zaka na dhabihu ina haikai vizuri kidogo, lakini potelea mbali. Kwenye naona watu wanasema hivyo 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 hivyo. Sawa. Okay, ngoja nieleze kitu kimoja. Kwa Kiingereza anasema tithe and offerings. Tithe maana yake ni zaka, offerings maana yake ni matoleo.
Kwa hiyo Mungu anasema mmeniibia kwenye zaka na matoleo. Sasa shida ni kwamba watu wamekuwa wakihubiriwa tu habari ya zaka, alafu habari ya matoleo wamekuwa hawaambiwi. Na Mungu anachotaka, anataka kwamba uzingatie kwenye vyote viwili, kwamba utoe zaka lakini pia utoe na matoleo. Sijui kama tunakwenda sawa sawa rafiki. Kwa hiyo sio swala tu la kutoa zaka. Kuna wengine wanatoa zaka tu lakini hawatoi matoleo. Sasa nitoe mfano mmoja ili tuweze kuelewana. Okay, alafu anasema mmelaaniwa kwa laana kwa sababu mmeniibia. Kwa labda nianze na hiyo laana kwanza nikutoe hofu. Angalia mstari wa 9 anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana maana mmeniibia mimi na taifa lolote. Kitu cha kwanza unisikize rafiki. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kulaaniwa. Nitarudia tena. Mtu aliyezaliwa mara ya pili hawezi kulaaniwa. Anaweza akaamua kuishi maisha kama mtu aliyelaaniwa, lakini hawezi kulaaniwa. Sasa tuliweke sawa hilo. Tuko sawa sawa. Kwa maneno mengine tuangalie maandiko yanasemaje. Kwa sababu najua kuna watu mmetishiwa, mnatoa na ukishaanza kutishiwa laana ukatoa kwa sababu ya hofu na sio ukatoa kwa sababu ya upendo kwa Mungu, hayo matoleo yako ni sawasawa na mtu amechukua hela akaenda akatupa chooni. Haiwezi kukusaidia, ni sawa sana anaingia kinyesi, anakaaga huko, inakuwa haina faida. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anataka matoleo unayoyatoa yawe na sifa walau sifa nne, na nilishazungumzaga huko nyuma. Kitu cha kwanza, utoe kwa sababu ya upendo wako kwake. Mbili, utoe kwa sababu unamheshimu. Tatu, utoe kwa imani. Na nne, utoe ukiwa na nini? Hiari, utoe kwa hiari. Na tano, uwe na moyo wenye furaha na uliochangamka. Chochote utakachokifanya kinyume cha hayo maeneo matano, maana yake ni kwamba ni sawa sawa umechukua hela yako ukaenda ukaitupa chooni, haitakusaidia kitu. Ya huyo uliyempa, ilo kanisa ulilopeleka, watanunua vyombo, watanunua nini, lakini kwako wewe itakuwa haina matunda. Kwa hiyo nitarudia tena, matoleo ya aina yoyote ikiwa ni pamoja na fungu la kumi ama mnaita zaka, lazima yazingatie vigezo vitano. Tuko sawa sawa? Kwamba moja, lazima matoleo hayo yawe yamesukumwa na upendo kwa Mungu. Mbili, yawe ni sehemu ya wewe kumheshimu Mungu, kumcha Mungu. Tatu, yawe ni matoleo ambayo yametolewa kwa imani. Nne, yawe ni matoleo ambayo yametolewa kwa hiari. Na tano, yawe ni matoleo ambayo yametolewa kwa moyo uliochangamka, uliojaa furaha na shukrani. Sasa hayo mambo matano yanapokamilika, sadaka yako unapoitoa sasa, maana yake ni kwamba uko safi. Of course kuna swala la ukatoe wapi, tutalijibu hilo baadaye. Lakini walau unaangalia upande wako kwanza kwamba hali ya moyo wako ilitakiwa iweje. Kwa hiyo unatakiwa usukumwe na upendo, unatakiwa usukumwe na heshima kwa Mungu, unatakiwa usukumwe na imani, unatakiwa usukumwe na hiari, na tano, unatakiwa usukumwe na moyo uliochangamka na uliojaa furaha. Sasa ukiangalia tu kwa hayo maelekezo na ukaangalia namna ambavyo habari ya matoleo yanazungumzwa katika kanisa, utaona jinsi ambavyo watu wanashinikizwa. Na kwa maana hiyo Biblia inasema kwamba mtu atoe kwa hiari wala sio kwa kulazimishwa. Si utaona sehemu nyingine watu wanaambia kwamba Abrahamu alitoa sadaka inayouma. Sadaka anayokubali Mungu ni sadaka inayouma. Nitakwambia kitu kimoja, sadaka inayouma Mungu haikubali. Mungu anataka sadaka ya mtu ambaye moyo wake ni wa hiari, moyo wake umejaa furaha na changamko na amejaa imani. Ngoja nikuulize swali. Kama una uhakika wa hela yako kurudi na tena ikarudi katika hali ya ziada, kwa nini uumwe na nafsi? Kwa nini uumie? Kwa nini ikuletee uchungu? Si unapata uchungu pale ambapo unapoteza. Na usikubali mtu anayekupiga shinikizo akuhubiria akwambia lazima iume. Si kweli. Abrahamu, ukisoma Waebrania 11 anasema Abrahamu wakati anamtoa Isaka alikuwa na uhakika kwamba Mungu ana uwezo wa kumnyenyua, wa kumfufua Isaka na kumtoa katika majivu akamrudisha. Huyu ni mtu ambaye alikuwa na uhakika, hakuwa mtu ambaye anapoteza. No, no, no. Na ndio maana Mungu anasema hakika nimejua kwamba unanipenda na kuniheshimu. You see?
Na kwa maana Mungu anasema sasa sitazuilia kitu chochote kwako. Sio tu kwamba alitoa akaondoka hapo analia, kamasi zinamtoka analia, anasema Mungu mtoto wangu wa pekee tu ndo namchukua Mungu, lakini nitakupa. Hamna hiyo kitu. Usikubali manipulation, usikubali kuchezewa kichwa. Kwa hiyo at least hayo mambo matano nataka uyashike. Nitarudia tena. Unapotoa sadaka ya aina yoyote, iwe ni zaka ambayo inaitwa fungu la 10, ama iwe ni matoleo mengine, hakikisha kinachokusukuma mazingira yako ni kwamba moja, unatoa kwa sababu unampenda Mungu; mbili, unatoa kwa sababu unamheshimu Mungu; tatu, unatoa kwa imani na ukiwa na nini, moyo wa, unatoa kwa hiari; na tano, ukiwa umejaa furaha na shukrani. Ukizingatia mambo matano, kila matoleo yako utakapoyatoa yatakuletea matunda kama ambavyo Mungu amekusudia. Tuko sawa sawa rafiki? Kama nani tafutaga nilifundisha masomo ya mwanzo mwanzo kule, sikumbuki nilikuwa nafundisha nini, lakini nilifundisha kwenye engo hii nani, fedha na uchumi katika maisha ya Mkristo. Katafuta usikilize tena. Iko kwenye YouTube, iko kwenye Facebook, iko kwenye podcast. Go and listen again. Sasa nipige hatua. Kwa hapa anasema mmelaaniwa kwa laana. Sasa tunajiuliza, mtu, kumbuka Malaki mlango wa 3 ni kabla ya kuja Yesu Kristo duniani. Malaki mlango wa 3 ni kabla ya kuja Yesu Kristo duniani. Kwa maneno mengine ni kabla ya Yesu Kristo kufa pale msalabani. Maanake kumbuka Agano Jipya linaanza baada ya Yesu Kristo kufa msalabani. Na sisi wa Kristo uhusiano wetu na Mungu tunaupata kupitia Agano Jipya. Na tunapozungumza Agano Jipya hatuzungumzii mpangilio wa vitabu, lakini tunazungumzia Agano Jipya kwa maana ya kile ambacho kilitokea baada ya Yesu Kristo kufa pale msalabani, baada ya Yesu Kristo kumwaga damu yake. Kwa hiyo maisha yote kabla ya Yesu kufa msalabani yalikuwa ni maisha ya Agano la Kale. Kwa hiyo unaposoma lazima usome ukiwa na umakini. Na ndio maana ukiwa na Biblia yako ukisoma anasema agano la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo kitabu cha Malaki ni kabla ya Yesu Kristo kufa msalabani. Na kwa maana hiyo hapo tuko kwenye Agano la Kale, na agano hili lilikuwa linawahusu wana wa Israeli. Na ndio maana nikakwambia kwamba sisi tunapata haki kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo, sio kwa matendo ya sheria. Kwa hiyo hii anavyoambia kwamba mmelaaniwa kwa laana, alikuwa anazungumza na watu walioko chini ya sheria. Kwa hiyo wewe kama unarudi chini ya sheria automatically Malaki 3 hii ngapi? Malaki 3:7 hadi 9 inakuhusu, ama mpaka 10 inakuhusu. Kwamba kwa sababu umeamua kurudi kuishi chini ya amri 10, then hii inakubana. Lakini kama wewe imani yako iko kwa Yesu Kristo na unaishi kwa kuongozwa na Roho wa Mungu, sio kuongozwa na mbao mbili za mawe, sio kuongozwa kwa Torati, sheria ama amri 10, Malaki 3:7 hadi 10 haikubani. Kwa maana huwezi, hii anasema mmelaaniwa kwa laana, anazungumza na watu ambao wameamua kuishi chini ya Torati, chini ya sheria, chini ya amri 10. Umeelewa rafiki? Okay. Ngoja nikuonyeshe. Twende Galatia 3. Unasema sasa kama mwalimu ndo naishi hivi chini ya hivyo nafanyaje sasa? Wagalatia 3 mstari ule wa 10. Angalia mstari wa 10 anasema kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria, maana yake unafuata amri 10, unafuata sheria, unafuata Torati, wako chini ya laana. Unaona hiyo kitu rafiki? Ndio maana kule kwenye Malaki 3 mstari wa ngapi, wa 8 na wa 9 anasema mmelaaniwa kwa laana kwa sababu mnaniibia zaka na matoleo, mmelaaniwa. Kwa hiyo anasema hao wote wako chini ya laana. Alafu anaendelea anasema kwa nini? Anasema maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. 11, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo. 12, na Torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo. Sasa sikia 13. Kristo alitukomboa kutoka katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ili nini? Ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Kwa hiyo anasema wewe ambaye imani yako iko kwa Yesu Kristo, wewe ambaye umezaliwa mara ya pili, wewe ambaye umeokoka, anasema wewe umekombolewa kutoka katika laana ya Torati. Kumbuka kitabu cha Malaki, maelekezo ya kwenye Malaki ni sehemu ya Torati. Inaitwa Torati na manabii. Bwana Yesu anasema sikuja kutangua Torati na manabii, bali nalikuja kutimiza. Kwa hiyo Malaki 3 ni sehemu ya Torati.
Kwa hiyo anaposema mmelaaniwa kwa laana, maana yake anamaanisha wale wote ambao wameamua kuishi chini ya Torati, chini ya sheria, chini ya amri 10. Kwa hiyo hao ndo wamelaaniwa kwa laana. Lakini wale ambao wameamua kuishi chini ya neema, wameamua kuishi kwa kuachilia imani yao kwa Yesu Kristo, kwamba wanajua ni imani yangu mimi napata uhalali, napata uhusiano na Mungu usiokuwa na kasoro ya aina yoyote kwa sababu ya Yesu Kristo. Hao hawawezi kulaaniwa kwa laana. Kwa sababu gani? Wamekombolewa kutoka katika laana ya Torati. Kwa hiyo hao hawawezi kulaaniwa. Hilo la kwanza nataka ulielewe. Kwa sio tu kwamba wamekombolewa, anasema wamekombolewa kutoka katika laana ya Torati, na anasema baraka ya Abrahamu imewafikilia, na alichokibariki Mungu hakuna mtu anayeweza kukilaani. Sasa kumbuka, kwenye Agano la Kale baraka ilikuwa inategemeana na utii wa wana wa Israeli. Kwenye Agano Jipya watu wanapozaliwa mara ya pili wamezaliwa wamekwisha kubarikiwa. Si Agano la Kale ilikuwa unafanya ili upate, kwenye Agano Jipya unaamini ili kupokea. Kwa lugha nyingine, kwenye Agano la Kale ilikuwa lazima utoe zaka na matoleo ndio Mungu akubariki, lakini katika Agano Jipya wewe ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umebarikiwa kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Imani yako kwa Yesu Kristo ilifanya nini? Ilikukomboa, ilikuokoa, ikakutoa kutoka katika laana ya Torati, alafu ikasababisha baraka ya Abrahamu ikaja juu ya maisha yako, na yote hiyo ni kwa njia ya imani. Kwa hiyo mtu alizaliwa mara ya pili yukoje? Twende Waefeso 1:3 nikuonyeshe. Waefeso 1:3. Anasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo. Kwa hiyo anasema wewe ulipozaliwa mara ya pili umezaliwa umebarikiwa. Na kwa sababu hiyo kama umezaliwa umebarikiwa, maana yake ni kwamba hakuna anayeweza kukulaani. Sijui kama unanielewa rafiki. Lakini kama utakuwa umeamua kuendesha maisha yako kwa kufuata sheria, kufuata Torati, kufuata amri 10, then Malaki 3:9 anaposema umelaaniwa kwa laana inaanza kufanya kazi kwako. Sasa swali la kujiuliza ni hili: wewe uko kwenye kikundi kinachoamini vipi? Mnaamini, okay, niseme hivi, je, mnaishi kwa kufuata neema ya Yesu Kristo, kwamba imani yenu iko kwa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, ama imani yenu iko, ama tumaini lenu na ujasiri wenu uko kwenye amri 10? Kama uko kwenye amri 10 na sheria na Torati, maana yake ni automatically hii laana iliyozungumzwa kwenye Malaki 3:9 inakupata. Tuko sawa sawa? Si, lazima uelewe hichi kitu. Tena nikakuonyesha kwenye Agano la Kale, Hesabu 23, nianze mstari wa 20. Nabii mmoja anaitwa Balaam aliambiwa awalaani wana wa Israeli. Sasa nataka nikuonyeshe Mungu akishabariki nini kinatokea. Angalia mstari wa 20. Anasema Hesabu 23:20, tutasoma mpaka 21, 22. Anasema hivi: tazama nimepewa amri kubariki. Anasema yeye amebariki, yani Mungu amebariki, nami siwezi kulitangua. Kwa hiyo anasema Mungu akishabariki hakuna anayeweza kutangua. Alafu anaendelea mbali zaidi, anasema hivi: hakutazama uovu katika Yakobo wala hakuona ukaidi katika Israeli. Bwana Mungu wake yu pamoja naye. See, na sauti kuu ya mfalme hii katikati yao. Kwa hiyo anasema pamoja na kwamba Israeli walikuwa na mapungufu, walikuwa wanagoma, wanamsumbua Mungu, wanasumbua, anasema Mungu hajaangalia maovu wala hajaona ukaidi. Kwa sababu gani? Ameamua kwa utashi wake na upenzi wake kubariki. Kwa hiyo mimi na wewe tunapotia imani yetu kwa Yesu Kristo, maana yake ni kwamba tumezaliwa mara ya pili, tumebarikiwa, na kwa sababu hiyo hakuna anayeweza kutulaani. Namna pekee tunaweza kutoka kwenye baraka hii ni kwa kuamua kwenda kuishi chini ya laana. Pamoja na kwamba utakuwa uko chini ya laana, haina maana kwamba wewe umelaaniwa. Ndio maana nasema ni muhimu sana unapokuja kwenye swala la baraka ya Abrahamu, unaipokea haki yako kwa vipi? Kwa imani iliyo kwa Yesu Kristo ama kwa Torati, sheria, amri 10? Kwa hiyo nitarudia tena kwa kuhitimisha, ambaye anaishi kwa kufuata sheria, Torati, amri 10, Malaki 3:9 anaposema mmelaaniwa kwa laana kwa sababu hamjatoa fungu la 10 na matoleo, hiyo inamuhusu. I don't care unajiita nani. Lakini kama unaishi chini ya neema na imani yako iko kwa Yesu Kristo na kazi yake ya msalaba, Malaki 3:9 haiwezi kukupata. Kwa sababu gani? Wewe umebarikiwa kwa baraka zote za rohoni. Kwa hiyo tunachotaka kukufundisha sasa ni namna ya kuenenda ili hiyo baraka ya Abrahamu itende kazi na uanze kuona matokeo. Na shida ni muda umetuishia, tutamalizia kesho.
Piga simu sasa kupata kitabu kilichoandikwa na Mwalimu Huruma Gadi kinachoitwa Dira ya Ustawi wa Mkristo. Ofa hii ni maalum kwa ajili ya wasikilizaji wetu. Unaweza kupata kitabu hiki kwa zawadi yako ya upendo ya shilingi 11,999 tu. Kupata nakala yako piga simu sasa 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Piga simu sasa kupitia kitabu cha Dira ya Ustawi wa Mkristo. Mwalimu Huruma Gadi atakupatia majibu kwa nini watu wengi waliookoka wanapitia changamoto za afya, uchumi na fedha, na utawezeshwa kujua siri itakayokufanya uwe na riziki za kila namna siku zote, itakayosababisha kiwango chako cha ukarimu kuongezeka, na pia imani yako itajengeka na kufanya utembee katika maisha ya afya, ustawi na ushindi kila siku, kila saa na kila dakika, pamoja na kuimarisha ushirika wako na Mungu kama Baba kupitia Roho Mtakatifu.
Rafiki, baada ya hayo mapumziko mafupi, baada ya kujua kwamba kumbe ninavyoishi kwenye Torati kufuata sheria ya amri 10 najiweka chini ya laana ya Malaki, na sasa na mimi nataka kutoka huko. Njia ya kwanza ni kutia imani yako kwa Yesu Kristo. Kufanya maombi yafuatayo pamoja nami kutoka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Asante kwa ajili ya upendo wako. Naamini Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, karibu katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi, mponyaji, mstawishaji, mwezeshaji na mlinzi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafika, umefanya haya maombi mafupi na kukaribisha katika familia ya Mungu na kupa hongera. Tuandikie, tujulishe mahali ulipo tuweze kufurahi pamoja nawe. Basi mpaka hapo tumefika mwisho. Jina langu naitwa Huruma Gadi na Yesu ni Kristo na Bwana.